Kunaeleza Israeli ilipigwa vita kwa wakati huo, ilishambuliwa sana na mataifa. Wasuria walikuja wakaipiga Israeli, wakabeba Waisraeli mateka. Wakaja Wababeli wakapiga Israeli, wakabeba Wababeli mateka. Na huko walikoenda walikaa miaka mingi, septanta, miaka 70 na wako huko tu. Na kule wamewafanya kuwa mateka na watumwa, wanafanya kazi bila malipo. Ni watu ambao wanafanya kazi kama mateka. Na ilifikia zamu ya binti mmoja kuchukuliwa mateka. Huyu binti akapelekwa akaenda kukaa kwa Naaman. Naaman alikuwa nani? Naaman ndio alikuwa chef d'etat major wa nchi ya Suria, Sham. Yule binti akapelekwa kule. Huyu dada alikuwa anakaa katika nyumba ya Naaman. Naaman ni mkuu wa majeshi, ni hodari wa vita. Akipiga hata Israeli inanyamaza mbele yake. Wanawachukua Waisraeli mateka, wanabeba wanavyotaka. Maandiko yanasema hivi, Naaman kamanda wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mashuhuri aliyependwa sana na bwana wake, kwani kwa njia yake Mwenyezi Mungu aliletea nchi ya Suria ushindi. Pale Kiswahili cha Zanzibar nasema kwa mkono wa Naaman Mungu aliwapa Washami kushinda. Wanaandika hiki kitabu ni Waisraeli. Waisraeli hawakuamini kama mataifa wanaweza wakawa na Mungu. Lakini kwa ufunuo, baada ya Israeli kupigwa sana na mataifa, wanamuomba Mungu. Nabii anasema Mungu amekubali mkono wa Msuria, haleluya, mkono wa Mshami ameupa ushindi. Mshami huyu Naaman, yeye akipanga vita na akipiga vita, Mungu anakubali kwenda upande wa Naaman. Sikiliza sasa, Naaman ambaye ni mataifa na Mungu hawezi kuwa kwa mataifa. Naaman ambaye ni mataifa, pamoja na sifa zote hizo, bado Naaman ana nini? Ana ukoma. Lakini Biblia inasema kwa mkono wa Naaman Mungu amewapa Washami kushinda. Ibarikiwe jina la Bwana. Tabia ya ushindi inategemeana na nani amesimama upande wenu ili mshinde. Ni Mungu. Ni nani sasa ambaye ana ile hali, ana ile tabia, ana ile nafasi, ana ule ushawishi, influence ya kufanya Mungu akubali hata kama ana madhaifu, hata kama ana mapungufu, hata kama astahili, hata kama wanadamu wanamjua vyovyote vile wanavyomjua. Tuna nani upande wetu wa hayo yote? Lakini kwa sababu yeye amesimama pamoja na sisi, mbingu ziseme haleluya, tunashinda. Kwa mkono wa Naaman Mungu amewapa Washami kushinda. Naaman hakuwa mtu mwenye sifa vile mnavyojua. Naaman alikuwa mkoma, na wakoma kwa wakati ule huwezi ukapewa cheo cha juu. Hawezi kuwa mtu wa heshima. Huyu binti Naaman amepanga vita na amepiga, na huyu binti amebebwa mateka, anakaa kwa Naaman. Huyu binti anasema hivi, mama, nimemuona baba ana ukoma, kama angalikuwa kwetu, haleluya, kama angalikuwa kwetu Samaria, kuna mtu mwenye mkono unayeponya kila mwenye ukoma. Kwetu kuna mtu mwenye mkono unayeponya kila mwenye ukoma. Lau kama baba Naaman angekuwa kwetu, kwetu kuna nabii kwa mkono, haleluya, kwa mkono wa huyo nabii Naaman angekuwa amepona nini? Ukoma.
Habari ilipomfikia akatuma ujumbe kwa mfalme. Mfalme aliposikia kwamba ile nchi tuliyoipiga na tukaleta binti mateka wa Israeli, kwenye lile taifa kuna mtu ambaye kwa mkono wake, haleluya, haleluya, kwa mkono wake Naamani atapata kufanya nini? Kuponywa ukoma. Naamani akaondoka na zawadi za kifalme za nchi na waraka wa rais wa ile nchi ya Suria, anaandikia mfalme wa Israeli Samaria kwamba namtuma mtu wangu huko aje kwa nabii, mkutanishe na nabii wako, kwa mkono wa huyo nabii wako mtu wangu atapona ukoma. Kumbuka Naamani ndio aliyepanga vita vilivyoshambulia Israeli na Israeli wakaenda wapi? Mateka. Na yule yule Naamani sasa ndio amekuwa nani? Mdhaifu ambaye anahitaji kwa mkono wake afanye nini? Aguswe apone. Ingekuwa wewe mlipiza visasi, unayependa kurudishia, ungefanyaje? Elisha anajua kwa mkono wake, amen, uko ukombozi katika taifa la Suria. Barikiwe jina la Bwana. Nataka niseme na wewe, mkono wako umebeba nini? Ni kitu gani ambacho Mungu anaweza akafanya kwa sababu tu ya mkono wako urudishe sifa na heshima?